Waman yuqatil fi sabilillahi, yoyote anayepigana kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah, fayuqtal, akauawa na maadui zake, au yaghlib, au yeye akawashinda maadui zake, lolote katika hayo mawili itakuwa yeye kapata kheri. Fasaufa nu'tihi ajran azima, akipiga akipigwa anakuwa akafanya amali bora. Fasaufa nu'tihi ajran azima, na punde hivi tutampa ujira mkubwa kwa amali yake hiyo njema aliyofanya. Wama lakum la tuqatiluna fi sabilillahi, namna nini nyinyi waumini mpaka mkawa wazito mnaokataa kupigania dini ya Allah. Wama lakum, namna nini, mmesibiwa na nini? La tuqatiluna fi sabilillahi, mpaka mkawa hamtaki, mnakataa kupigania dini ya Allah. Walmustadhafina, hali ya kuwa kuna ndugu zenu wanyonge, raia dhaifu, minarijali wannisai walwildani, wako hawa wenzenu ndugu zenu, kuanzia wanaume, wanawake, watoto wanaokandamizwa kwenye maeneo ya makafiri. Alladhina mustadhafina, hawa ni wale ambao yaquluna, wanasema katika maombi yao, wanamuomba Allah, rabbana, ewe Mola wetu, akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha, tutoe nasi katika mji huu ambao watu wake, watawala wake ni madhalimu. Aya hizi wanasomewa watu Madina baada ya hijra, lakini hao mustadhafina ni watu ambao wako Maka, hawajaweza kuhama wao, na serikali ya Maka imepiga marufuku zoezi hili la kuhama. Kwa hiyo kuhama hawaruhusiwi wala kusilimu hawakubaliwi, na kwa sababu ya imani yao wanaishi kwenye mazingira magumu ya kudhalilishwa, kukandamizwa, kuadhibiwa, hawana uhuru wa kuabudu. Sasa nyinyi mliohama mkahamia kwenye mji wa amani, mnamwabudu Mola wenu kwa amani, kwa uhuru. Ndugu zenu wanakandamizwa, wamekosa hiyo amani na huo uhuru. Kimbilio lao kubwa wamekimbilia kwa Mola wao ambaye ndo kashusha aya hizi. Yaquluna, wanasema rabbana akhrijna min hadhihi alqarya, Mola wetu tutoe nasi katika mji huu, adhalimi ahluha, mji ambao watawala wake ni madhalimu, wanatudhulumu. Waj'al lana min ladunka waliya, na utujalie sisi kutokana na maamuzi yako, utupe kiongozi atakayesimamia suala la ukombozi wetu. Waj'al lana min ladunka nasira, na tunakuomba utujalie kwa ajili yetu atakayetunusuru kutokana na hali ngumu tulionayo. Waliyan wa nasira ni mtu. Kwa hiyo watu hutegemea wapate mtu atakayekuwa akashika bendera ya kusaidia salama na amani ya wengine. Kwa hiyo walikuwa wanaomba waumini wanyonge walioko Maka kumwomba Allah ambaye ndiye mwenye kumiliki kila kitu, na wao awawezeshe kutoka kwenye ukandamizi ule, wapate amani, waabudu Mola wao kwa amani. Kwa hiyo Allah aliyeombwa kawaamrisha waumini ambao ndio vipenzi vyake, mawalii wake, kawaambia mnalazimika kufanya kinachowezekanwa kwenda kuwakomboa wenzenu wanaodhalilishwa. Na kwa nini msipigane? Kwa sababu wenzenu wanyonge wanadhalilishwa, wanaomba msaada. Kwa hiyo suala la kuwasaidia wenye kukandamizwa, na kwa sababu wakandamizaji ni watu, limewekwa kwa watu wenyewe. Watu wapambane na watu kuwakomboa watu wanaodhalilishwa, wanaodhulumiwa. Kwa hiyo Allah alafu akatangaza fadhila ya kazi hiyo ya jihad fi sabilillah. Alladhina amanu, watu walioamini, Kwa hiyo kila anayejinasibisha na imani akajiita mimi ni mu'min, yeye anapaswa awajibike kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Alladhina amanu, wale walioamini. Kwa hiyo kama na watu wa Madina wanaosemeshwa wakajinasibisha na imani, wakajiita kwa jina la imani, wanaambiwa kama nyinyi ni waumini kweli, waumini haswa, yuqatiluna fi sabilillah, wako vizuri, wanapambana dhidi ya maadui wa dini kwa ajili ya kuilinda dini ya Allah. Alladhina amanu, walioamini, yuqatiluna fi sabilillah, siku zote huwa wanapambana kuitetea, kuilinda na kuiendeleza dini ya Allah. Ndo kazi ya waumini. Kwa hiyo kama na watu hawa wa Madina ni waumini, hilo ni jukumu lao la awali, wavae uhusika, walifanyie kazi. Walladhina kafaru, na wale wasio waumini wanaomkufuru Allah, na wao hawakukaa tu kimya, na wao wanapambana, lakini mapambano ya makafiri, walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut, makafiri na wao wanapambana, lakini wanapambana kuitetea njia ya shaitani. Watatetea makundi yao, biashara zao, kampuni zao, mali zao ambazo ziko kinyume na taratibu za dini. Kama waumini, teteeni dini iingie kwenye maisha ya watu, kwa sababu wasiokuwa na dini na wao wanapambana kuitowesha dini itoke kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo hii mechi imewachwa kwa watu wenyewe. Waumini wapambane kuhakikisha dini imeshika nafasi, inafanya kazi kwenye maisha ya watu. Kinyume chake, makafiri wanapambana kuhakikisha dini inatoka kwenye maisha ya watu, kwa sababu mtu yeyote kafiri, dini ndo adui wake wa kwanza, ndo inamharibia maisha yake, inayomtilia kitumbua chake mchanga. Kwa hiyo nyinyi watu lazima kila mmoja akae katika upande stahiki. Muumini ayafanye yale majukumu yake ya kiimani, asiyekuwa muumini na yeye pia hakutulia, anafanya majukumu yake dhidi ya hiyo imani. Kwa hiyo hii mechi iko kwa watu wenyewe kwa wenyewe. Allah kaidhinisha vita kwa sababu heshima ya muumini itapatikana pale ambapo kwa jitihada yake ndogo itaonyesha kwamba yeye kafanikiwa kuheshimiwa na wapinzani wake, kama tulivyopita katika Suratul Baqara. Allah amesema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, enyi waumini mmefaradhishiwa vita hali ya kuwa inajulikana fika vita ni kitu kisichopendeza kwenu, vita ni kitu kibaya sana, lakini Allah akafaradhisha, ikibidi kupiganwa basi papiganwe. Kutiba alaikumul qitalu, imefaradhishwa vita juu yenu waumini, wa huwa kurhun lakum, hali ya kuwa vita ni jambo lisilopendeza, vita vinachukiza. Wa asa an takrahu shay'a, na kanuni ya kimaumbile iko hivyo, huenda nyinyi mkalichukia jambo mkasema tumepewa jambo baya, wa huwa, na jambo hilo mlilolichukia, khairun lakum, ikawa kheri yenu ndo iko hapo. Mtalichukia jambo ambalo ndo kheri yenu. Mfano wake ndo kama hii vita. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkapenda jambo jingine, wa huwa, na hilo jambo mnalolipenda, sharrun lakum, likawa ndo shari yenu. Hamjui shari yenu yote iko kwenye hilo mtakalokuwa mnalipenda, kwa sababu nyinyi hamjui, anayejua ndo kakupangieni yenye manufaa na nyinyi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndo anayejua linalo maslahi na nyinyi, ndo maana kafaradhisha hili, maslahi yenu yako hapa. Wa antum la ta'lamun, nyinyi hamjui linalo maslahi na nyinyi, ndo maana mnatakiwa mfate mnavyoelekezwa, sio mtakavyopanga wenyewe. Kwa hiyo waumini kama waumini wapambane kuilinda dini ya Allah, ndo kitu chenye thamani hapa duniani kuliko chochote. Wapambane kuilinda dini.
Heshima ya dini iwe juu. Kama hamkufanya hivyo, wenzenu nao wanapambana makafiri, walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut, makafiri na wao hawalali, wanapambana katika njia zao mbalimbali za kishetani za upotoshaji. Faqatilu awliyaa shaitani, basi enyi waumini pambaneni dhidi ya hawa wafuasi wa shaitani wanaopigania vitu vya batili, wanaopigania vitu ambavyo dini haivitaki. Pambaneni nao mpaka dini ishinde, iwe iko juu. Inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika ya vitimbi na mipango ya shaitani siku zote ni dhaifu. Nyinyi waumini mnafata mipango ya Rahmani, siku zote nyinyi mko juu, mtashinda tu. Vya shaitani vyote ni vitu ambavyo hata vitaonekana vina sura kubwa, lakini ni dhaifu. Tulifikia hapo. Aya inayoendelea ya 77, Allah anasema alam tara ila alladhina qila lahum kufu aidiakum. Bado ni mwendelezo au jawabu ya aya tuliyopita huko juu, aya nambari 75. Allah aliyosema wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah, muna nini mpaka mkawa hampiganii dini ya Allah? Alam tara, huoni ewe Mtume, ila alladhina, kuwaona watu ambao qila lahum, waliambiwa hapo mwanzo, waliambiwa katika kipindi cha mwanzo cha utume kabla ya hijra, kufu aidiakum wa aqimu sala, zuieni mikono yenu, msijibu mashambulizi, msilipize kwenye maovu mnayofanyiwa na makafiri. Kufu aidiakum bimaana waliambiwa waumini wasijibu mashambulizi, wasipigane, pamoja na kwamba wananyanyaswa, wanateswa. Wale wenye jadhba waliomba ruksa, kwa nini tunadhalilishwa? Turuhusu tupambane nao. Mtume akaambia wakati haujafika wa kufanya hivyo, msipigane kwa sasa, mtazimwa mapema na hii dini haifiki popote. Vumilieni, na badala ya kupambana nao, waaqimu salata wa atu zaka, simamieni vizuri sala zenu, ambayo ndiyo mahusiano ya karibu baina ya viumbe na muumba wao. Simamisheni sala zenu vizuri. Wa atu zaka, na simamieni zoezi la zaka, ambao ni ustawi wa jamii ya watu. Patoke kiasi fulani cha kipato kwenye mifuko ya watu wenye mtaji mkubwa au wenye pato kubwa, kiende kwenye mifuko ya wanyonge, kisaidie kuweka hali za watu sawa. Tekelezeni haki za Allah kwenye sala na tekelezeni haki za viumbe wenzenu kwenye miamala ya zaka. Wenye kuchuma wakapata kingi, wameambiwa wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, kwenye mali zao mnaingia haki ya watu wanaoomba na wasioomba. Kwa hiyo waliambiwa cha kwanza cha awali cha muhimu kwa sasa, tunzeni swala zenu vizuri na mtoe zaka kwenye mali zenu. Sasa Mtume anaambiwa alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zaka, huwaoni wale watu ambao walipokuja kuomba waruhusiwe kupigana walipize, walikataliwa, wakaambiwa msipigane kwanza, msijibu kwanza, tunzeni swala zenu vizuri na mtoe zaka kwenye mali zenu. Watu wale wale walioomba turuhusu tupigane, falamma kutiba alaihimul qitalu, wakati ulipofika waliporuhusiwa, walipofaradhishiwa kupigana, wale wale walioomba waruhusiwe kupigana mwanzo kwa jazba tu, wakati ulipofika wakaruhusiwa kupigana, idha fariqun minhum yakhshawna nnasa, tahamaki wamebadilika, imekuwa sasa wengi kati yao wanawaogopa watu ka khashyati llahi, kama anavyopasa kuogopewa Allah. Yani mtu anaogopewa kama anavyoogopewa Mungu.
Au ashadda khashya, au wao watu wanawaogopa zaidi kuliko wanavyoogopewa Allah. Watu wale wale walikuja kusema, kuomba turuhusu tupigane, watatunyanyasa mpaka lini na sio uwezo tunao. Wakaambiwa subirini, zuieni mikono yenu. Walipokuja kufaradhishiwa vita, wamebadilika wakawa wanawaogopa watu kama anavyoogopewa Mungu, au wao wanawaogopa zaidi watu kuliko wanavyoogopewa Mungu. Waqalu, halafu wakasema, waumini wanaogopa sasa, wakati muwafaka wa kupigana ulipofika wanaogopa kupigana. Waqalu, na wakasema, rabbana lima katabta alaina alqitala, yani wanaongea na Allah mwenyewe, ambia Mola wetu we, kwa nini umetufaradhishia vita? Lima katabta alaina alqitala, kwa nini ukatufaradhishia vita kupigana? Laula akhartana ila ajalin qarib, ungeliakhirisha zoezi hili la kupigana ukatupa muda kidogo. Ndo kwanza tunajijenga, wengine mitaji yetu na misingi ya biashara midogo, sasa hivi ndo kwanza tuna gain momentum, ungetuakhirishia kidogo faradhi hii. Qul, waambie ewe Mtume, matau dunia qalilun, starehe ya dunia na manufaa yake ni kitu cha mpito tu, cha muda mfupi. Wal akhira, na akhira ambayo mtakwenda, khairul liman ittaqa, maisha ya akhira ndiyo bora zaidi kwa mtu mwenye takwa. Kwa hiyo ingieni kwenye suala mliloamrishwa mukiwa na takwa, mukiwa wacha Mungu, mkipigwa mkipiga, mkiwa mmekwenda kitakwa, nyinyi mtakuwa mmefanikiwa. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, akhira ni bora zaidi maisha yake kwa mtu mwenye ucha Mungu anayefanya mambo yake kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Wala tudhlamuna fatila, na wala lolote litakalokusibuni katika kufanya kazi ya Allah hamtadhulumiwa hata ugozi wa koko ya tende. Ainama takunu yudrikumul mautu, kama suala ni kuogopa kufa, hakuna yoyote kati yenu atakayeishi milele hapa. Nyote ni maiti watarajiwa, kila mmoja wenu kakabiliwa na kifo. Ainama takunu, popote mtakapokuwepo, yudrikumul mautu, mauti yatakufikeni tu, nyote mnapaswa mfe. Sasa usichague aina gani ya kifo mimi nife, Allah kesha kukadiria. Na wala vita, kwenda vitani sio kufa. Wangapi wanaenda na wanapigana wanarudi wazima, na wangapi wako nyumbani wala hawaumwi wanakufa. Kwa hiyo msione mmefaradhishiwa vita mkasema tunakwenda kuuawa. Kupigana sio kufa. Ainama takunu, popote mtakapokuwepo, yudrikumul mautu, mauti yatakufikeni tu. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata mkijifungia kwenye ngome zenu imara madhubuti, mauti yatafika tu. Wa in tusibhum hasanatun, hawa watu wakipatwa na jambo la kheri wanalolipenda, yakulu hadhihi min indillah, wanasema hii ni katika fadhila za Allah. Allah katuneemesha, katufadhilisha, kutupa neema hii. Wa in tusibhum sayi'atun, lakini likiwapata jambo baya wasilolipenda, yakulu, huwa wanasema hadhihi min indik, hili linatokana na wewe Muhammad, wewe ndo sababu umetufikishia madhara haya. Likija la kheri wanashukuru, wanasema hadhihi min indillah, hii kheri inatoka kwa Allah, katupa waja wake kwenye wanayoyapenda. Lakini likiwapata la shari wasilolipenda, yakulu, wanasema hadhihi min indik, hili au haya ni katika athari ya kukusikiliza wewe Muhammad, umetusababishia madhara haya au maafa haya. Qul, waambie, kullu min indillah, Yote yawe ya kheri na ya shari yanatokana na Allah, ni katika kadari yake. Famali haulai alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha, hawa watu wakoje? Mbona hawafahamu maneno? Maneno wanaambiwa yako wazi wazi katika aya, halafu wanashindwa kufahamu tafsiri zake.